Wananchi wa kata ya Chela halmashauri ya Msalala wilayani Kahama mkoani Shinyanga wamedai wamekuwa wakisumbuka kusafiri na kusafirisha mazao yao kutokana na barabara nyingi za vijijini zilizopo kwenye kata hiyo kuharibiwa na mvua kubwa zilizonyesha kwenye msimu wa masika. Wananchi hao wametoa kilio hicho mbele ya mbunge wa jimbo la Msalala Iddi Kassim Iddi ambaye amefika kwenye kata hiyo na kukutana na wananchi wa kijiji cha Buchembaga, Jom, Nundu na Mandu. Wamesema wamekuwa wakihangaika sana kutokana na sasa barabara nyingi hazipitiki, hali ambayo imekuwa ikiwasababisha kusimamisha kazi za kimaendeleo wanazozifanya pindi mvua zinaponyesha kutokana na miundombinu mingi ya barabara kuharibiwa.
Kilio chetu kikubwa kile cha kwanza, barabara. Hatuna barabara. Hata misaada wakati wa masika wasiwasi sana kufika.
Tunahangaika sana, hata usafiri, kuna manjia mabovu. Kwanza hili barabara refu hili imeharibika, tunaomba tusaidiwe. Na kuna njia hapa barabara la kutoka Chela na lenyewe pia tunataka liendelee mpaka Nyamishega. Kwa hiyo hapa tukipata njia nzuri tutakuwa na mambo yote mazuri.
Bila kazi mimi Msalala hii sioni maendeleo. Mengine naona wote wameamaliza, wanawake wanasumbuka, wajukuu zangu wanazaliwa mabarabarani, kila kitu. Nafikiri hayo tumeshayasikia. Na cha mwisho na kushukuru tunayoizaa ili watoto wetu waanze kusoma. Kuna fisi wengi sana huko ukizingatia tumeshindwa hata kuweka watoto kwenye chekechea kwa sababu njia ni mbovu, ni za mapolini.
Ule ilani niko upande wa barabara. Barabara kwa kweli ni mbaya, hazitoshi na tena ni mbaya sana. Ukipita barabara ila kutoka Mandu kwenda Chela, barabara zimejaa makorongo mtupu, kiasi cha kwamba hata mama ni mgonjwa ameambiwa kutoka hapo hospitalini aende jela kujifungua, inakuwa ni shida, anaweza kujifungulia njiani, ila tatizo ni barabara. Ndugu mbunge.
Kufuatia kilio hicho ambacho wametoa wananchi, mbunge wa jimbo la Msalala Iddi Kassim Iddi amesema tayari serikali ya awamu ya sita kupitia kwa wakala wa barabara za mijini na vijijini TARURA imetenga fedha za dharura kwa ajili ya kukarabati barabara zote ambazo ni mbovu, na kwamba muda wote wakandarasi wataanza marekebisho ya kukarabati barabara zote ambazo ni korofi.
Kwenda kutekeleza miradi ambayo inatarajiwa kwenda kutekelezwa. Moja ya mradi ikiwepo ni ujenzi wa barabara hii ya Mandu Masabi mpaka Chela. Na tunapozungumza hivi tayari fedha tumeshatenga kwa ajili ya kujenga barabara hii. Na nataka niseme jambo moja tu, wananchi wa Mandu. Kwenye bajeti iliyopita tulitenga fedha za ujenzi wa barabara hii, wote mnafahamu. Na tulitengeneza barabara hii. Sehemu ambayo inahitaji makaravati tuliweka makaravati, na sehemu ambayo inahitaji kunyanyuliwa juu ilinyanyuliwa juu. Lakini kama mnavyofahamu, mvua ilinyesha, na baada ya mvua kunyesha barabara baadhi ya maeneo iliharibika. Na kama mnavyofahamu, bajeti ya serikali ni mpaka twende bungeni mwezi, na inatoka Masabi mpaka Chela, ni barabara inatoka Jom mpaka Segese, barabara inatoka Jom kwenda Bulige, barabara inayotoka Mtobo kwenda Busangi na maeneo mengine ambako yanapatikana kwenye kata zingine. Kwa hiyo kwenye sekta ya barabara tayari Daktari Samia Suluhu Hassan ametutengea fedha kwa ajili ya dharura ya barabara ambazo zilikuwa zimekatika na hazipitiki kabisa, na ametutengea fedha ya barabara ambazo zinatakiwa zikarabatiwe kwa mwaka huu wa fedha ambao ndio umeanza mwezi huu. Kwa nataka niwaombe wananchi wa Mandu tuendelee kuwa watulivu kwa sababu mpya, na tayari tumeshatenga fedha sasa kwa ajili ya utekelezaji wa ujenzi wa barabara hii inayotoka Mandu, inayotoka Masabi mpaka Mandu. Kwa hiyo hilo ndilo ambalo tumelipitisha na bajeti inaanza mwezi huu. Haraka iwezekanavyo wakandarasi watakuja site kwa ajili ya kuanza kutengeneza miundombinu ya barabara. Lakini tumekuwa tukilia sana wanachela, na hasa hapa Mandu.
Na mimi Mandu mtanisamehe kwa sababu mimi mbunge wenu huwa sio muongo na wala huwa sio mnafiki. Huwa naeleza ukweli, si ndio? Katika jambo ambalo tumefanikiwa, ukiangalia wachimbaji, tuna wawekezaji, tuna nini, tuna mambo mengi kadha wa kadha. Wawekezaji na wadau ni wengi mno kwenye kata hii ya Chela. Lakini barabara hii tumekuwa tukitengeneza haidumu kwa sababu inapitiwa na maroli makubwa makubwa kwenye eneo hili. Barabara hii haidumu kwa muda. Na hata wadau hao ambao tumewapa mamlaka ya kuishi kwenye maeneo yetu bado hawatuchangii kwenye kuhakikisha kwamba tunashirikiana kurekebisha barabara hii. Sasa tatizo ni lazima tushikane sisi wenyewe. Ukiacha fedha ambazo nimeleta kutoka huko zimekuja huku, tumezipangia budget zitatengeneza. Lakini je, sisi wenyewe kwa mapato yetu ya ndani tunatumiaje fedha hizo ambazo zinapatikana kutengeneza barabara hii?
Kutoka hapa halmashauri ya Msalala wilayani Kahama mkoani Shinyanga, mimi ni Joel Maduka.